Katika siku zote hizi tatu nimejifunza mambo mbalimbali, hasa kwa fani yangu mimi tumejifunza mambo ya security, digital security na digital rights. Tumeona ni namna gani ya kuwalinda wanawake katika mitandao ya kijamii na mitandao kiujumla. Wanawake wengi huwa wana changamoto ya uoga, kutokufahamu haki zao kimtandao. Pia huwa wako nyuma, huwa hawajihusishi sana na haya mambo, na kwamba wameacha tu haya mambo wafanye wanaume. Kwa hiyo kwa kuliona hilo, training hii imekusudia kulenga wanawake wote, kuwapa elimu angavu ili waelewe ni mambo gani hasa yanahusiana na mitandao. Endapo changamoto kama za wanawake wakipata matatizo ya kuvujishwa picha zao, huwa waanzie wapi na wamalizie wapi. Kwa hiyo training hii inaelekeza ni namna gani mwanamke anaweza akasustain, akatoa taarifa, yeye mwenyewe akaji avoid vipi, akajiprotect vipi, kulinda picha zake, kulinda haki zake kwenye mtandao.
Kwa mfano mimi niko sekta ya afya, kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tumejifunza pia namna ambavyo mitandao ya kijamii inavyoweza ikawa na impact kwenye afya ya akili. Kwa hiyo nitawashauri hata watu nitakaokutana nao namna ya kuishi na kutumia mitandao kwa namna ambayo itawakinga na kuwawezesha kuishi bila kupata madhara ya kiakili. Nimejifunza ninaweza kutumia internet katika masuala mengine ikiwemo masuala ya biashara na kujikuza kiuchumi.
Mwanzilishi mwenza wa Arusha Women's School of Internet Governance, ambayo ni event inayolenga kuwapa wakina dada na wanawake nchini Tanzania na Arusha mafunzo kuhusu utawala wa mtandao na sera. So tuliona hitaji la kuwapa mafunzo haswa kuweza kupunguza pengo la kidijitali ambalo limejidhihirisha duniani kote na nchini Tanzania. So event hii ya mwaka huu ni event ya nne. Tulianza mwaka 2018 ambayo tulifanyia pale Uhasibu, alafu baadaye tukaona hitaji la kuwa na event zaidi kila mwaka. 51% ya vijana nchini Tanzania angalau unapata hawana maarifa yoyote kwamba ndio wangependa kufanya kitu fulani, lakini hawana taarifa au hawana maarifa kuweza kufanya hicho kitu. So ni vizuri tukiweza kuwa empower, kuwawezesha kina dada wawe na maarifa, wawe na ujuzi, na tunaweza kulipunguza hilo pengo ambalo linajidhihirisha kwenye masuala ya kidijitali.
Siku ya kwanza tulianza na ujanaibishaji wa zana za kimtandao ambazo zitasaidia wao vijana kujikinga na masuala mazima ya hasa madhara ya kimtandao. Madhara kama hayo ni kama vile unaona kuna links mbalimbali za matangazo zinapita, unakuta kwamba mtu akibonyeza zile link moja kwa moja zinaanza zinamfanya data zake zinaibiwa. Sasa zikiibiwa, ndio hiyo unaanza kusumbuka kwamba nimeibiwa hela kwenye simu, nimeibiwa mara nini, kwa sababu pale mtu anaweka namba yake ya simu, anaweka na email yake. Kwa wale uwezo wa mtandao wanatumia ile kama njia ndio ya kuweza kuiba na kufanya mambo ambayo sio sahihi katika mtandao, na inaweza ikaharibu mpaka mfumo mzima wa simu yako au kifaa chako cha kompyuta. Tumeangalia masuala mbalimbali, jinsi gani mtoto wa kike ana nafasi kubwa katika kutafuta opportunities, yani fursa kwa njia ya mtandao, hasa katika ulimwengu wa kidijitali, ulimwengu wa kiuchumi, digital economy, kwamba anaweza akajikusanyia fedha kama akitumia kama e-commerce, kama akitumia mitandao sahihi, kama kutangaza biashara zake au kama kuanzisha vikundi mbalimbali vya ujasiriamali, na pia njia sahihi ya yeye katika kujiletea kipato. Alafu pia tumezungumzia pia swala zima la simu unapopeleka kwa fundi au kifaa chochote kile cha elektroniki, huwezi usimwamini yule. Yule ndo anayechukua picha zako. Je, kama umepiga picha ambazo sio sahihi au kama labda simu yako imeharibika au nini au imeibiwa, pia sio vizuri kuviweka hivyo vitu, kwa sababu vikija kuchukuliwa au vikananili vinaleta tena taharuki katika jamii. Kwa hiyo cha msingi watu waangalie sana vitu wanavyoweza wanavyoshare kwenye mitandao, pia wanavyo install, yani kuvihifadhi katika simu zao, na pia ili kuepuka, pia kuna swala zima la fedha, kwamba fedha ni za kwako.
Lakini zile fedha hakikisha kwamba usitumie linki yoyote ya kununua vitu kwenye mtandao hovyo bila kuhakikisha kwamba unanunua kwa nani, na hiyo imesababisha wengi zaidi kuibiwa fedha zao.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.